Mbakisye, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Songwe, ambao mkoa wa Songwe umetokana na mkoa wa Mbeya wa kisoka baada ya kufanya mgawanyo wa kiserikali kuanzishwa mkoa mpya ambao unaitwa Songwe. Kimsingi ni kweli kumekuwa na maelezo kwamba mkoa wa Songwe hauwezi kupiga kura kwa sababu hautambuliwi kama ni mwanachama wa TFF, lakini ni jambo ambalo kimsingi kwetu linatustaajabisha, ni jambo la ajabu. Kumbuke kwamba mwaka jana mkoa ulipotangazwa tarehe 13 ya mwezi wa tatu ndio chama hiki cha mkoa wa Songwe kilianzishwa rasmi chini ya mjumbe wa kamati tendaji Ayubu Nyenzi ambaye alishiriki mkutano huo na mwenyekiti wetu wa mkoa wakati huo ambaye ndugu Elias Mwanjara alisaini muhtasari tunao hapa, ambao kimsingi ni muhtasari wa kwanza ambao ulikuwa unaturuhusu kwamba tuanzishe chama cha mpira mkoa wa Songwe. Sanjari na hilo, TFF mwezi wa sita ilianzisha mchakato wa kufanya kuondoa viongozi wa muda ili wachaguliwe viongozi wa kisheria, ambao kimsingi mchakato huu ulifanyika vizuri, ambao uchaguzi wake chini ya kamati ya uchaguzi wa TFF ulifanyika tarehe 3 ya mwezi wa 12 ambao viongozi wake walipatikana. Lakini pamoja na hiyo, kama itoshi, tuliondolewa kutoka Mbeya tukapata usimamizi wa kituo kama FA mkoa wa Songwe, ambapo awali mkoa wa Mbeya ndio ulikuwa unasimamia. Daraja la kwanza imechezwa katika mkoa wa Songwe tukiwa kama mkoa. Lakini jambo la pili, tumepewa kituo cha ligi ya mabingwa mkoa kama chama cha mkoa wa Songwe, na barua tunazo ambazo zote zinaonesha kwamba sisi ni chama. Hizi zimetoka TFF, hii ni mwezi Juni. Waliandika wao wakitambua kabisa kwamba sisi ni FA mkoa wa Songwe. Kwa hiyo leo wanapotuambia kwamba hatutambui ni jambo linalotusajabisha. Lakini jambo la tatu na la muhimu zaidi, sisi FA Songwe tumeendesha ligi ya daraja la tatu ambako tulipata bingwa ambaye alikuwa The Green. Walitupangia wenyewe kituo cha Tabora, bingwa wetu ameenda kushiriki mashindano ameshika nafasi ya tatu. Na mkoa wa Mbeya bingwa wao alikuwa anaitwa Boma ambaye walimleta Songwe na ndiye aliyekuwa bingwa. Kama kweli hawatutambui, manake wote hao inabidi watenguliwe. Kwa maana sasa mkoa wa Mbeya kwa tafsiri hiyo itakuwa ulitoa mabingwa wawili ambaye ni Boma na The Green. Na kwa bahati nzuri huyu Boma aliyemleta kwenye kituo cha Songwe ambaye alipata ubingwa ambaye ameingia ligi daraja la pili ametoka Mbeya. Kwa tafsiri hiyo ya kisheria, kwa maana atakuwa alichezea kwenye kituo chake cha nyumbani ambao sio utaratibu wa sheria. Nafikiri ni figisu za kiuchaguzi. Lakini mimi kama na timu yangu, kamati yangu ya utendaji, jana tumefanya kikao. Tusingependa kuingia kwenye mgogoro na TFF. Tunaamini ni viongozi wenye waredi, wenye uelewa mkubwa na wanasheria wenye uelewa mzuri. Hizi za kutizama kwamba pengine hao wako mlengo fulani, hawatampigia fulani, kwamba mimi na wajumbe wangu. Kwanza nachoshangaa wanachoogopa nini? Maana ni kura nne tu. Sasa tutende haki. Mimi nafikiri ni jambo sahihi. Revocatus ni mwanasheria tena sasa hivi ameongezea neno anasema wakili msomi. Naamini atatafsiri sheria vizuri. Lakini vile vile katibu mkuu Madadi naamini atatafsiri. Sisi tumeandika barua kuwaambia kwamba jambo hili hatukubaliani nalo, wapate fursa ya kupitia upya sheria kwa mujibu wa utaratibu. Ajenda mojawapo katika mkutano wa uchaguzi ni ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa miaka minne. Moja ya majukumu yaliyofanyika katika kipindi cha miaka minne ya TFF iliyopita ni pamoja na kusimamia uchaguzi wa TFF, kwa maana Songwe kufanya uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ingeonekana hata kwenye ajenda, lakini kibaya kwenye ajenda walizozitoa hizi hapa haimo. Haimo kabisa hiyo ajenda ya kwamba kupokea mwanachama mpya ambayo ndio ilikuwa itakiwa hiyo ajenda baada ya ajenda ya utekelezaji wa majukumu yaliyofanyika katika kipindi cha miaka minne. Kwa hiyo tunaona kama kuna vigezo, tunawashauri ili tusifike mbali, wafanye mchakato, ajenda hiyo waingize, kumuingiza Songwe awe ni chama halali kama vilivyo vyama vingine halali, ili sipelekee hata kutengua. Maana tuna chama shiriki cha wanawake wameenda kufanya uchaguzi ambako Fatuma Karuma amechaguliwa. Kwa hiyo kote ambako tumeshiriki, kwa maana hiyo maamuzi yake yatakuwa batili. Kama hili tu la Songwe watatuondoa. Barua yao hiyo waliotuandikia ya kwamba sisi ni waalikwa, hatuiafiki hata kidogo. Tunachojua sisi ni wajumbe halali. Kikubwa kamati iingize ajenda hii, ibarikiwe na sisi tuwe wapiga kura. Mwisho wa siku atakayeweza kushinda atashinda. Kama ni mimi ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya utendaji kanda namba 7 ambayo inahusisha mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya na Songwe, wa kushinda atashinda. Mwenye uwezo wa kushinda atashinda. Naamini twende kwenye boksi apatikane wa kushinda. Hiyo ndio kauli yangu kwa leo.